Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Lilian Saru Mwesege. Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Neno letu la leo linatoka kwa kitabu cha Waebrania, mlango ule ni wa 11, fungu la kwanza hadi la 6, na ni juu ya imani. Kuwa na imani ni kuwa na hakika ya mambo tunayotumainia, sadiki kabisa mambo tusiyoyaona. Maana wazee wa kale walipata kibali cha Mungu kwa sababu ya imani yao. Kwa imani sisi tunafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, vitu vilivyoonekana kutoka vitu visivyoonekana. Kwa imani Abeli alimtolea Mungu tambiko iliyokuwa bora kuliko ile ya Kaini. Kwa imani yake alikubaliwa na Mungu kuwa mwadilifu. Mungu mwenyewe alizikubali sadaka zake. Kwa imani yake, ingawa alikufa, bado ananena. Kwa imani Henoku alichukuliwa na Mungu asipate kufa. Mungu hakuonekana tena kwa sababu Mungu alikuwa amemchukua. Maandiko yasema kwamba kabla ya kuchukuliwa kwake yeye alikuwa amempendeza Mungu. Basi pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana kila mtu anayemwendea Mungu ni lazima aamini kwamba Mungu yuko na kwamba huwatuza wale wanaomtafuta. Asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya neno hili. Naomba ukanitumie Bwana ninapolisema kwa watu wako Bwana, wacha likawe la baraka kwa kila mmoja. Nitumie tu kama chombo kupitisha neno hili kwa watu wako. Ni kwa Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongelea juu ya imani siku ya leo. Imani ni kuwa na uhakika kwa mambo ambayo hatuyaoni. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi tukisema kwamba tuna imani ni kuamini mambo ambayo hatujayaona, lakini tuko na tumaini kwamba ni mambo yanaweza fanyika. Tumepewa mfano hapo kwa ajili na tumepewa mfano wa Abel. Abel alimtolea Mungu tambiko na alikuwa na imani ya kwamba anapotoa hiyo Mungu atamtetea, na hivyo Mungu akamtetea na tena akazipokea sadaka zake. Kwa imani akasimama na Abeli, ingawa alikufa lakini bado alikuwa ananena. Bwana Yesu asifiwe. Tukupitia kwa neno hili tutaenda kujifunza mambo matatu, mambo manne ni kwa nini tuwe na imani na faida za imani ni nini kuwa na imani. Ya kwanza, inatusaidia kukua kiakili. Inatusaidia akili zetu ziwe imara, ziwe strong. Yaani unapotikiswa na jambo lolote, ikiwa uko na imani utakuwa uko imara na huwezi babaika. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ni kwamba inatuamsha kiakili,
Endelea, endelea.
inatuamsha tu kwa ajili ya kulijua neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza tusaidia kumjua Mungu, na imani inatusaidia wakati tunapopitia hali ngumu kimaisha. Tukiwa na imani tunajua ya kwamba macho yetu tunainua juu milimani tupate msaada wetu kutoka kwa Mungu. Ni kupitia tu kwa imani, na pasipo imani hatutaweza, pasipo imani hatutaweza kusimama. Jambo la tatu ni kwamba imani huwa inatupatia mwelekeo katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Imani inatupatia mwelekeo katika maisha. Imani inatupatia mwelekeo katika maisha na inatufanya tuamini kwa mambo ambayo yanatokea na tunaweza fanya hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bila imani hatutaweza kufikia hata malengo yetu. Mara nyingi Mtu mwenye hana imani anaweza kuwa ako na project na amesimama kufanya project yake, lakini kwa sababu hana imani kwamba inaweza fanyika, ana step down. Na ikipata watu ambao wanamwambia, wanampea vishawishi kwamba havitawezekana, project ni kubwa, apunguze, anarudi nyuma. Lakini tumeona kwa mfano wa Ayubu. Ayubu alikuwa na imani kali. Hata hayo yote yalipotokea, bado alimwamini Mungu. Mungu, bibi yake akamwambia mkufuru Mungu ufe. Lakini Ayubu alijua ya kwamba kwa imani yake, imani thabiti, Mungu yuko na atamsaidia. Na hivyo Mungu akasimama na Ayubu na akamrudishia vile vyote ambavyo vilipotea. Bwana Yesu asifiwe. La nne ni kwamba imani huwa inapunguza kinyume. Unakaa hivi unaona kwamba havitawezekana, lakini kwa imani vinawezekana. Pia tumeendelea kumwona Danieli. Danieli alipokuwa katika tundu la simba, aliamini ya kwamba Bwana anaweza, na aliweza kumshika simba na akawafunga midomo na akatoka salama. Nguvu alipewa na Mungu kwa sababu alikuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Imani huwa inatusaidia kusimama, hatutingisiki. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaamini ya kwamba ijapo mawimbi yanakuja yanatupiga huku na kule, lakini tukiwa na imani tunatokea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wenye imani haba huwa wanakabiliwa na changamoto za maisha ambazo zinawafanya wanaingia katika stress. Wengine wanapatikana katika magonjwa ambayo kama kisukari, kama pressure, wakati ni imani imepungua, maana wameshindwa kukabiliana na mambo ambayo yako mbele yao kwa sababu hawana imani. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapoelekea kumalizia ni kwamba imani, simama na imani na tembea na imani kila wakati, popote uendapo, chochote ufanyacho, simama na imani kwamba Mungu anaweza. Imani huwa inasaidia na inasimamisha mipango zote. Na kwa imani, na tukiendelea kuomba tukijua ya kwamba Mungu ndio kimbilio letu, kwa imani huwa tunaamini kwamba Mungu huwa anatujibu maombi yetu. Na tuombe. Mwenyezi Mungu, tunasema ni asante kwa neno lako. Sasa Bwana, likawe neno la kuinua mioyo ya watu wako, maana wengi wamevunjika mioyo kwa ajili imani imepungua. Unaposimamisha imani kwa mioyo ya watu wako, hakika tutasimama imara nasi tutaendelea kuitetea imani yetu. Ni kwa Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen.